Tuko na dada wa Alikiba, tunataka tuzungumze naye machache. Kwanza umependeza sana.
Asante. Asante.
Mimi nataka nifahamu usiku wa leo kwa sababu umekuwa ni siku special sana kwa kaka yako, lakini pia kama familia. Nataka nifahamu wewe leo kama shabiki pia na mashabiki pia.
Na mashabiki zake kwa.
Nataka nifahamu kutoka kwako, umelipokeaje hili?
Nimelipokea kwa furaha sana.
Oya, tushusheni maiki chini kidogo.
Nimelipokea kwa furaha sana kama familia, kama shabiki wake. Na imani tutapata vitu vizuri kupitia redio yake.
Sawa. Mimi nilitaka nifahamu kutoka kwako kwa sababu nayo pia upo kwenye mlolongo wa familia. Ali pale ametamka kwamba hii radio sio ya familia. Unahisi alikuwa amelenga kitu gani? Kwamba hata nyinyi familia yake msichukulie pale ni sehemu ambayo mnaweza mkafanya kitu chochote, au kuna watu wameanza kuipeleka hiyo kauli kwenye rebo nyingine au kwenye radio nyingine?
Kwanza si familia yake waga hatuhusikagi naye na mambo yake ya nini? Yani yanahusiana na ofisi. Sisi tunashabikia mziki wake, anaporudi nyumbani anakuwa ile jina la Alikiba amelivua, anakuja na jina lingine nyumbani. Kwa hiyo hatuwezi kuingilia. Kama mimi siwezi kuingilia kwa sababu sijui lolote linalohusiana na mziki. Kwa hiyo siamini, na ndio maana na yeye pia anaamini katika hilo kwamba haiwezi kuwa ya familia kwa sababu tuna mipaka ambapo tayari alishatuwekea. Linapokuja swala la kazi ni kazi, itakapokuja swala la familia ni familia. Sijui, maybe labda ikawa kuna kipindi kitakachukua kinanihusu, nitakuwa mwaliko kama utakapokuwa wewe na wengine.
Okay.
Lakini siwezi kugeuza nyumbani na sijui ni nani anayefanya hivyo.
Okay. Moja ya kitu ambacho mimi nataka nikifahamu kutoka kwako, kumekuwa na mambo mengi sana kuhusiana na brother yako. Nadhani vingine unaviona ambavyo vinaenda direct. Mimi nataka nifahamu wewe ukiwa kama mwanafamilia, watu wanamsema sana brother yako kwamba sio mtu mwenye kusupport sana wasanii wake na sio mtu mwenye kupushi sana kazi za wasanii wake. Leo tumeona amefungua radio, watu wanajiuliza kama anashindwa kupushi wasanii ambao yuko nao kama kufikia kwenye level za akina Zuchu, akina Harmonize, yuko na kina Kituga muda mrefu. Je, ana uwezo wa kumanage hii radio?
Tumpe muda tuone kwenye hilo.
Unahisi shida ni nini?
Kwa hiyo siamini katika hilo kwa sababu lai tunasema support, wewe usingeweza kumjua K-Tuga. Si ndio? Maana yake kwamba ana mchango wake, ndio maana wewe umeweza kumjua K-Tuga, Tommy, sijui Vanilla, nani wote. Sasa sijui ni support gani waitaka wao, lakini kuhusiana na hii radio ngoja tusubiri tuone.
Tuipe muda.
Kwa sababu ndo kwanza leo. Kwa nini unajaji kitu kimeanzishwa leo? Sasa kama mtoto anataka kuzaliwa leo unataka kumjaji kwamba kesho atakuwa hivi? No. Tumpe muda tuangalie, lakini na imani ana makubwa mengi sana atakayokuja kama alivyosema yeye.
Moja ya story ambazo zinaendelea, na mimi nimetoka kufanya interview na Maua Sama hapa. Maua bwana anadai kwamba ni wifi yako, kama ulikuwa ulijui hilo chini ya kapeti kwamba mimi ndo nakwambia sasa kwamba Maua Sama, na hata Ali pale jukwani amesema kwamba anasikia fununu mtaani kwamba watu wanasema yeye na Maua Sama wapenzi. Ikitokea, siwezi kuiweka kama ipo, ikitokea Maua Sama akawa wifi yako na Bresh,
No comment.
kwa nini?
Kwa sababu hayo ni maisha yake binafsi. Wewe unaweza ukamuuliza baba yako kwamba mama yule pale ni mama au sio mama?
Wapo watu wanachagua mawifi, nyinyi mnachagua.
Siko hivyo.
Kwa hiyo akija pale nini fresh?
Sijui. Hayo ni maisha yake binafsi.
Na unavyoona wanapendezana lakini.
Sielewi, sijawahi kuchunguza. Mimi najua ni msanii mwenzie.
Okay.
Wewe ndio umeniambia leo.
Sawa, mimi la kumalizia bwana kuhusiana na hili ambalo linaendelea, tumeambiwa kuna baadhi ya vitu ambavyo viko chini ya kapeti, lakini ukiwa kama mwanafamilia tunaomba utuibie vichache. Kuhusiana, ngoja basi twende taratibu basi na wewe, twende taratibu basi.
Sasa basi na kapeto na vijua wapi? Eti jamani.
Twende taratibu.
Wewe una siri wewe? Wewe una siri? Wewe una siri?
Moja ya kitu ambacho nilikuwa nataka nikifahamu, tumeambiwa kuna msanii ambaye soon atatambulishwa, surprise, msanii wa kike.
Tuombe Mungu.
Tunataka tufahamu msanii wa kike huyu yupo muda mrefu Kings au ni mpya?
Sijui hilo. Lakini msanii wa kike yupo.
Yupo.
Itapofika wakati wake atamtambulisha kama walivyosema leo. Mimi sio msemaji.
Lakini kuna ugumu hapo kule wa midume kama yote.
Ugumu gani? Atapambana, kwani sikaenda kufanya kazi bwana? Na anaamini kwenye na imani ana kipaji kikubwa ndio maana mpaka kachaguliwa.
Na ulinzi mtamwekea.
Sidhani kama unaweza kumwajiri mtu ambaye unamwona ana kipaji kwenye ofisi yako. Kwa hiyo mpaka kachaguliwa, mpaka leo ameweza kutoa tetesi, means kwamba wameshampitisha, wameamini uwezo wake. Tusubiri kumsikia.
Moja ya story ambayo tulikuwa tumemsikia Ali ameisema mwenyewe pale kwamba mtu ambaye alikuwa akimsupport sana kwenye kazi zake za muziki ni mama. Kwa nini nyinyi mlionekana kabisa hadi Ali akajua kwamba mlikuwa msupport kazi zake za muziki?
Sisi mama ndo kila kitu. Mama ndo kila kitu katika maisha ya kila mtu. Kwa hiyo katika maisha yako hata wewe, cha kwanza mama. Sababu mama ndo mama ndo alikuzaa wewe, si ndio?
Mimi baba yangu ananisupport.
Mama ndo anajua kila kitu chako wewe, si ndio?
Tuko yani sio kwamba baba asupport, baba asupport. Ingawa bahati mbaya sio wakati kashatangulia. Lakini pia alikuwa ni shabiki wa mziki wake. Lakini mama yake kwa kama historia alivyoitaja, upande wa mama mziki upo. Kwa hiyo na ndio maana mama akaamua kusupport kile kitu ambacho kwao kipo. Mimi siujui mziki, mimi nasikiliza. Sasa mimi hata akiniambia hii nzuri hii mbaya, mimi kwangu jibu ndio. Hata wewe ukiimba, kama kuna maneno nimeyapenda mimi kwangu nzuri.
Moja ya collab ambayo ilifutikaga nadhani ilikuwa G Record, kama sio G Record basi itakuwa kwa Bob Junior. Ni nyimbo ambayo watu walikuwa wanatarajia kuisikia, collab ya Diamond na Alikiba. Lakini Diamond mwenyewe akaja akasema kwamba yalifutwa baadhi ya maneno au baadhi ya sauti kwenye ile nyimbo ambayo ilitakiwa itoke. Wewe unatarajia labda unatamani kuona collab ya Diamond na Alikiba hivi karibuni?
Wao na maamuzi yao, watakapoona inafaa wakati huu, kwa sababu mimi na imani mpaka anakutafuta wewe, maana yake kwamba kuna nyimbo au ana nyimbo yule ambayo wewe unaweza ukakava, si ndio? Na imani kama wenyewe wana nyimbo za hivyo, sawa, haina shida. Tumemaliza.
Moja.
Sasa kwa nini sifurahi? Na umri nilokuwa nao lazima nifurahie. Miaka 45 nakuja kujipata. Si mwisho wa uzeeni huo? Eh? Si mwisho wa uzeeni huo? Au mnasemaje nyinyi? Wewe fikiria umesoma, wewe umesoma, umekaa sana chuo.
Okay, Doto.
Wewe ulisoma Mzumbe Morogoro. Wewe ulisoma wapi? Ulikuwa Mbeya wewe? Wewe ulisoma na polisi, ulikuwa polisi. Haya, angalau umekuja kwa mwandishi wa habari. Ndio umeamini elimu ina nini? Hem, sogeni huko mic yenu. Sogeni huko. Eh, mnasemaje?
Okay, Doto, tuzungumzie usiku wa leo ambao tumeona Alikiba amezindua redio yake hapa inaitwa Clown FM, lakini pia nilikuwa nataka tupate maoni kutoka kwako juu ya kitendo hichi ambacho Alikiba amekifanya leo.
Kitendo ni kizuri cha faraja. Kwanza hapa msiongee sana. Serikali yote iko hapa. Yaani hapa muongee vitu vya busara. Sawa nyinyi waandishi wa habari? Msilete mapepe mapepe yenu, sawa? Serikali yote iko hapa. Kwa hiyo kitu alichokifanya Alikiba mdogo wangu ni cha heri. Sawa? Na ndiye hamasa kubwa kwa Watanzania. Wewe ulikuwa unachukia kufungua redio yake, kufungua timu yake. Sasa si jambo la heri, mnapata ajira. Si ndo ajira yenyewe ndo? Msogeni basi jamani. Oya, unajua nimecheza kato, sio nimekaa chini ukajua labda nimekaa chini kwa watu kama nyie. Sawa? Ni jambo la heri.
Lakini
Nyie wenyewe mnapata ajira. Ndo ajira yenu kama hii. Mmekuja wote mnatuoji. Sasa si ajira hiyo? Kwani usifurahi alichokifanya Alikiba? Ni vyema, ni vizuri kwa Tanzania. Pigeni makofi. Pigeni makofi nitaondoka. Pigeni makofi waandishi wa habari, nitaondoka. Ehe.
Doto, watu wana comment kwamba Ali amechelewa sana. Diamond tumeona ndani ya miaka 10 Diamond ameenda kufungua Wasafi.
Hajachelewa dunia. Samani. Samani, hapa tuko kwa Alikiba. Sawa? Tena please, I swear to God, nitakupiga kibao. Hapa tuko kwa Ali. Hapa tuko kwa nani?
Alikiba.
Tuko kwa nani? Sasa huyu mbona atuletea habari za ajabu, anatuunganisha watu. Acha wewe, usigom wewe. Acha, usituharibie mudi. Wazungu wanakuambia I love we.
Okay.
Which is which my problem, you know? You know? Frank language you know. This count.
Kiingereza hicho. Doto, tuseme kwamba media zipo nyingi sana na competition itakuwa ni kubwa sana ya
Eh? Eh. Ya nini? Ni ajira, hakuna competition, ni ajira. Hata mimi Doto Magari usishangae kusikia nimefungua redio yangu. Tena mimi ndo nitakuwa na watu wengi, wateja wengi. Zile like followers ndo watakuwa wateja wangu. Sawa. Kwa hiyo ni kitu cha busara kufurahia.
okay.
Wewe bado ushikie Doto Magari naye kafungua redio yake, kafungua kikundi cha bondia kuwapiga watu kama nyinyi wenye vichwa vibaya. Sawa. Kwa hiyo ni jambo la heri.
Unahisi labda Alikiba azingatie nini katika media yake?
Azingatie nini? Ni jambo la heri. Umemsikia waziri kule ndani kaongea.